Okay, asanteni wapendwa watazamaji wa channel ya Husseni Abdi Abdi. Okay, leo niko hapa kuelezea namna gani ya kutumia application ya M.BET na namna gani ya kubeti katika site ya M.BET. Lakini kwa leo nitaanza kuelekeza kwa kutumia application ya M.BET na namna gani jinsi unaipata application hiyo ya M.BET. So ni mimi hapa mtangazaji wako, nitakuwa nami Husseni Abdi Abdi ambaye ndo naongoza hii channel yangu ya Husseni Abdi Abdi. Kwa moja kwa moja twende tukaone wapi tunaweza tukaipata application ya M.BET. Upatikanaji wake hii M.BET na kuidownload na kuinstall kwake ni tofauti sana na jinsi tunatumia Play Store au App Store kwa wale wapenzi wa iPhone, na wapenzi wa Android wanatumia kudownload kwenye simu hizi kama za kawaida za Android kwenye Play Store. So mimi moja kwa moja nitakuonyesha hii kwa sababu upatikanaji wake uko tofauti, unaidownload moja kwa moja kwenye site yao. Kwa sina uhakika kama tayari washaweka kwenye Play Store, sina uhakika. Kwa jinsi gani unaweza ukaipata? Kwa cha msingi unaenda moja kwa moja kwenye browser yoyote ile ambayo utakuwa nayo, browser yoyote ile ambayo utakuwa nayo, aidha ni UC browser, Opera Mini ama Firefox, utachagua wewe mwenyewe. So kwa mimi hapa natumia Firefox, japo UC browser nayo na Opera Mini nayo, lakini kwangu mimi naona yenye uharaka na nafuu na rahisi sana kuitumia ni Firefox. Kwa nitaenda moja kwa moja kwenye Firefox yangu kama hii hapa mnavyoiona, hiyo ndo Firefox hapo, sawa. Kwa hiyo hii ambayo kutoka Uber mkono wa kulia, hiyo ndo unaiona ni Firefox. Kwa hiyo naenda moja kwa moja kuiclick. Nikisha click naenda kwenye sehemu ya searching au imeandikwa enter address. Kwa mimi nitaandika hapo, nitaandika M.BET, sawa. Nitaandika M.BET. Nikishaandika M.BET nita search. Kwa hiyo yenyewe itaniletea chini. Kuna M.BET Perfect 12. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye M.BET moja kwa moja inipeleke kwenye site, sawa. Nitaingia hapa kwenye M.BET login M.BET Tanzania, sawa. Umeona? Ukiangalia hapa juu kuna ile tafuta matokeo ya Kiswahili pekee, sawa. Unaachana nako, unakuta sehemu imeandikwa M.BET Perfect 12 Tanzania, M.BET Tanzania, achana nayo. Unashuka chini utakuta M.BET login dash M.BET Tanzania. Kwa hiyo uta click hapo, kama ulivyoona mimi nimeclick, itafunguka moja kwa moja kwenye site ya M.BET. Umeona? Kwa wale ambao hawana application wanaweza kubeti hapa hapa kupitia hii site, sawa. Lakini kama huna huwezi kubeti, sawa. Kama huna unafanyaje? Huwezi kubeti. So nataka nionyeshe jinsi ya kufungua hapa ili niweze kuingia kwenye hii nani yangu, kwenye site yangu. Au siwezi kuonyesha kwa sababu itabidi nifiche mtu asione password zangu au email zangu, kwa sababu mtu anaweza kaingia akakuta mimi nimeweka hela akatumia. Kwa hiyo hapo sitawaonyesha kidogo, sawa. Okay. Moja kwa moja sitaingia kwenye account yangu, itabidi nionyeshe tu hapo hapo kwa sababu naweza nikaonyesha hapo jinsi gani ya kuidownload. Okay, kwa wale ambao wanatumia site watadownload hapa hapo, unaingiza hapa username yako, then unaweka password na login, sawa. Ila kwa mtu ambaye hana hataki kuingia hapa, ni vizuri kuingia kwenye application kwa una download digi. Ukiingia sasa katika hii site, umeona hii sehemu ya juu imeandikwa download Android app, alafu upande wa kulia huku mwisho imeandikwa menu. Kwa hii ndio sehemu ya kudownload. Kwa hiyo utagusa hapa moja kwa moja, una touch hapo kwenye download app Android app. Ukishagusa itafunguka, itakuletea mobile app download then the new Android app. Kwa utaenda sehemu hii hapa imeandikwa download our app free. Kwa utagusa hapa, ita load. Ikisha load itakuletea complete action using. Kwa utagusa just one, itaanza kudownload. Kama mimi hapa ishaanza kudownload hapa juu, hii hapa na ishamaliza, sawa. Kwa kama imemaliza kudownload, nitagusa hapo ambapo imemaliza kudownload. Hii hapa imeandikwa download complete. Kwa nitagusa hapa pap, itaniambia setting, nibadilishe setting pale, nita setting ili kuiruhusu iweze kuingia kuinstall. Kwa hapa itakuandikia sasa install.
Kwa kuwa mimi nayo siwezi kuinstall kwa sababu sitaki kuinstall kwa sababu nishakuwa nayo. Kwa kama wewe huna, utagusa hapo install, itaingia. Then ikishaingia, ikisha install itakuwa moja kwa moja isha install kwenye simu yako. Ukishamaliza hapo unakuja unaitafuta kwenye simu, kwenye menu yako ya simu, yes, unaiona hii hapa, kwa unaikuta hapa imeandikwa M.BET hapo. Sasa hapo utaifungua, kisha ifungua utaiona. Unasubiri ifunguke. Okay, ikishafunguka itafunguka kwa design hii. Sawa? Lakini kabla hujaanza kubeti, sawa, katika michezo na imeorodheshwa hapa chini, sawa, yote inahusu football, inahusu mpira. Kwa ukishaona michezo yote hakikisha kwanza kabla ya kubeti, sorry, hakikisha kwanza kabla ya kubeti uhakikishe kwamba akaunti yako ina pesa za kutosha. Sawa? Hakikisha akaunti ina pesa za kutosha. Unaangaliaje kama akaunti yako ina pesa za kutosha? Ukiangalia juu mkono wa kulia kuna kialama cha setting. Ukiangalia kinachofuata ni kichwa cha mtu kimevaa headphone na kama headphone hiyo ina mic. Ukiangalia mkono wa kushoto kuna kiduara na yani kama ni kipicha cha mtu, kipassport size cha mtu. Ili kujua kama akaunti yako ina balance, unagusa hicho kipassport size ambacho kutoka kichwa cha mtu chenye headphone na earphone na mic. Kwa utagusa hicho kipassport size. Ikishafunguka utaona itakuletea akaunti yako, balance ya akaunti yako. Utakuta kuna namba ya simu pale imeandikwa, utakuta jina unalotumia Hussein Mvano Tigo Pesa, utakuta sehemu imeandikwa wallet na kama ki handbag hivi, ki briefcase, alafu withdraw, unaangalia ambacho unachoweza kutoa, withdraw zero hujatoa. Kwa alafu chini hapo utakuta ticket history, ticket ulizobeti, wallet details, wallet, make wallet deposit. Kama unataka kuingiza hela ndo utagusa hapo, utaingiza hela, utafuata maelekezo kishaingiza hapo. Alafu make wallet draw, kwa ukitaka kutoa pia unagusa hapo, utaweza kutoa. Kama unataka kuweka deposit ili uweze kubeti, kwa utagusa make wallet deposit. Kwa ukishagusa hapo itakuletea sehemu imeandikwa amount. Kwa hapo unaweka kiasi kama ni 5,000, kama ni 500,000 unaweka 500,000, kama ni 1,000,000 ni wewe sasa unachagua. Sawa? Ukishamaliza kuandika amount yako, sawa, utagusa deposit. Ukigusa deposit itakuletea kodi number, yani niseme ni control number, itakuletea namba ambazo unatakiwa uzikalili. Hizi ambayo inaanza na W 51 68 57. Hizi ndio unakuwa na uwezo wa kuweka pesa ikaingia kwenye akaunti yako, kwa sababu unapoenda kwenye menu ya Tigo Pesa, sawa, utapochagua namba 4 bili ya kulipa, utakwambia andika namba ya kampuni. Namba ya kampuni utaweka ni 300 300. Hii hapa wanakuwekea hapa, ambayo ni select business number. Hii hapa 300 300 ndio utaweka. After then hapo utakwambia weka namba ya kumbukumbu, ndio utaweka sasa hii ambayo inaanza na W 51 68 57. Baadaye utaselect, utaweka amount uliyoiandika kwenye hapa deposit. Ukishamaliza hapo utaweka namba, utaselect, utaweka namba asili and then itakuwa tayari ushalipia. Kwa hiyo Tigo Pesa utapoletea message kwamba tayari ushalipia kwenye M.BET, utakuja utarudi nyuma sasa kuangalia kwenye account yako, utakuta imeandika deposit. Kwa mfano kama mimi hapa nina shilingi 3,000 ndo kwenye deposit yangu, sawa. Kwa hiyo tunarudi nyuma sasa. Ukishaweka hela tayari pale, unakuja sasa unachagua michezo ambayo unataka kuicheza. Michezo ambayo iko hapa ni michezo iko, kuna play normal, sawa, alafu kuna play double chance, alafu kuna play handicap, kuna play 15 minutes, alafu kuna play no, play, kuna play 45 minutes, alafu kuna play 45 minutes second half, alafu kuna play multiple bets, alafu kuna play over under 2.5, alafu kuna play over under 1.5 first half, kuna play over under 1.5 second half, kuna both team will score, and then kuna both team will score second half, alafu kuna play over at, alafu kuna perfect 12. Sawa? Nitakuelezea ambazo ninazozifahamu. Ya kwanza ni normal play. Play normal ni mchezo wa kawaida ambao unaweza ukachagua nani ashinde nani afungwe. Okay?
Double chance hii kidogo sifahamu, kwa sitaki niwachanganye. Alafu kuna play handicap. Handicap ni mchezo ambao unachagua timu moja, either ya nyumbani ama ya ugenini, au timu ambayo wewe unaifahamu unataka ishinde. Unaichagua kuipa mchezo wa handicap kwamba ishinde timu hiyo goli 2 kwenda juu. Ila ukiselect hapa play handicap, kwa maana mchezo wako yote utaocheza iwe ni kushinda magoli 2 kwenda juu, magoli 2 kwenda juu, magoli 2 kwenda juu, magoli 2 kwenda juu. Ukiplay dakika 45 ya kipindi cha kwanza, basi timu zako zote utazotumia ni lazima ziwe zinashinda kipindi cha kwanza 45, dakika 45 za kwanza. Ukichagua play 45 minutes second half, basi ni lazima timu utazozichagua katika mchezo huu zishinde kipindi cha pili, timu zote utazozichagua. Ukiplay multiple bet, hapa kwenye multiple bet ni sehemu nzuri sana ya kubeti kwa sababu unachagua shagarbagar unavyotaka wewe, yani unachagua timu unavyotaka wewe. Ukitaka huyu ashinde handicap unamweka, ukitaka huyu ashinde kipindi cha kwanza unaweka, ukitaka huyu ashinde kipindi cha pili unaweka, ukitaka huyu ashinde double chance unaweka, ukitaka huyu mchezeshe normal mchezo wa kawaida unaweka. Kwa hapa ni michezo tofauti tofauti iko hapa, unaweza ukafanya katika mkeka wako mmoja, sawa. Lakini ukitaka kwenye hii michezo ya juu nilokuelezea, kwa maana kama ni play normal, basi michezo yako mkeka wako mmoja unachagua timu moja moja, kwamba huyu ashinde wa nyumbani, haya. Kama mgenini wa ugenini ashinde, haya. Yani huwezi kuchagua tofauti na hivyo. Kama ni double chance, mkeka mzima unakuwa ni wa double chance. Kama ni handicap, mkeka mzima unakuwa ni handicap. Kama ni play 45 minutes, basi mchezo mzima unacheza mkeka ule mzima uliokuwa nao unacheza ni dakika za kwanza tu 45. Sawa? Kama ni play 45 minutes second half, basi mkeka wako wote, mechi zako zote kwenye mkeka mzima lazima zishinde kipindi cha pili. Lakini ukija katika play multiple bets, hapa unacheza unavyotaka wewe, kwa sababu inakuwa inakuletea na menu. Hii play over under 25 sielewi, na hii play over nini pia sielewi, ila kwenye hii both team will score hii naelewa, kwa maana ukichagua hapa basi mkeka mzima hakikisha unakubali tu kwamba timu zote zitashinda au timu zote hazitoshinda, timu zote zitashinda au timu zote hazitoshinda, unachagua wewe. Ukija both team will score under kipindi cha nani, both team will score second half, kwa hiyo mkeka mzima utachagua kipindi cha pili timu zote zifungane. Hii play even odd, no, hii sijui, lakini perfect 12 unakuta unapewa hii perfect 12 unapewa mechi 12 and then unachagua unavyotaka. Kama ni wagenini washinde, haiwala. Kama mgeni kipindi cha pili ashinde, mgeni wa nyumbani ashinde ni wewe. Kama ni mechi ya nyumbani ishinde ni wewe, au timu ya ugenini ishinde ni wewe. Unachagua sasa, kwa sababu wanakuletea mechi 12 na inategemea na siku hiyo watakuwekea kiasi gani. Kama ni 2000 au 1000 unalipia, sawa. So sasa katika kuchagua mchezo, mimi nitakuchagulia una beti multiple bet ndo nzuri. Hapa unashinda vizuri sana. Kwa una click multiple bet, unasubiri kwanza ifunguke, ina load. Ikishafunguka, kwa mfano kama leo tarehe 15 Jumatatu mwezi wa 4 mwaka 2019, Watford vs Arsenal wanacheza. Sawa? Kwa cha msingi sasa unaangalia. Ukiangalia Watford vs Arsenal, chini kuna kijumba chenye mstari chenye giza, chenye rangi nyeusi, alafu kina neno limeandikwa normal. Sasa ukitaka hapo unachagua kama unataka Watford ashinde ambayo yuko nyumbani, utagusa upande wa 3.10 kwa sababu amepewa pointi 3 na 10, yani kapewa 3.10, sawa? 3.10 ndo kapewa. Kwa hiyo ana kapewa max nyingi za kushinda. Arsenal kapewa 2.20. Kwa utachagua sasa. Wa draw wamepewa 3.50, yani 3.50. Unachagua sasa ashinde ama a draw katikati ama ashinde mwisho. Ukichagua Watford ashinde, basi unagusa 3.10.
Kama ni Arsenal ashinde ni 2.20. Kama wa draw wote ni 3.50. Kama unataka kucheza mchezo ambao ni normal kwenye hiyo iliyoandikwa normal. Ila kama unataka kucheza tofauti na mchezo huo ulioandikwa hapo normal, hii ndio raha ya multiple bet. Basi unagusa sehemu ya normal, alafu itafunguka michezo yote unayotaka. Kuna normal, double chance, handicap 15, 45, 45 minute, 45 second half, over nini. Kwa unachagua unachotaka kucheza. Kwa mfano mimi Arsenal nachagua normal play. Kwa nitagusa Arsenal ashinde. Sawa? Na kuja Real Madrid na Leganes. Hawa Leganes kapewa pointi 6, Madrid kapewa 1.53. Kwa mimi hapa nachagua mchezo ninaotaka kucheza. Nataka mfano hapa nachagua handicap hii hapa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu nachagua handicap. Kwa nagusa hapo handicap. Na kwa nimempa Madrid ashinde goli ngapi? Sasa nachagua hapa. Kama ni handicap nataka Leganes ashinde goli 2 kwenda juu, nitagusa upande wa Leganes ambao ni 2.60 umenipa ili ashinde goli nyingi. Kama ni Real Madrid nitabonyeza 2.40 ashinde goli nyingi. Kwa hiyo mimi nampa Madrid. Upande wa Madrid nimegusa. Tunaenda tena Imperial na Atalanta. Kama nataka kumpa Atalanta ashinde ushindi wa kawaida, nitabonyeza 1.40. Kama nataka ashinde ushindi wa kawaida ni Empoli, nitagusa 9.50. Lakini sitaki kucheza normal, itabidi niguse kwenye normal alafu nichague. Naangalia, nachagua kipindi, nachagua 45 minutes second half, nagusa kwamba Atalanta aongoze kipindi cha pili. Sawa? Nikimaliza hapo nimechagua mechi zangu ngapi? Tatu. Kwa mtu mwingine sasa, kama unataka kucheza mechi zaidi ya tatu utaendelea kuchagua, ila kama hutaki unaisha tatu, unaweza ukaweka tatu au ukaweka zaidi ya tatu. Kwa mimi hapa nataka niweke tatu. So nikishamaliza kuweka tatu, utaangalia juu yako, ukishamaliza kuselect timu unazotaka kubeti, utaenda juu pale utaona kuna kimstari kina indicate kama kimstari kama kimoja hivi kina indicate. Unakiona hicho? Hapo ukishagusa utaandika amount. Kwa hiyo unagusa hapo, ukishagusa utaandika amount unayotaka wewe kubeti. Kama ni 5,000 utaweka 5,000. Alafu then utaona hapa win after tax, utaiona hiyo ndio ile ambayo utakayoshinda. Kama unataka kubeti 5,000 unataka kuweka 100,000 utaweka 100,000. Alafu utaona utaweka 100,000, sorry. Hiyo ni milioni 1. Utaweka 100,000, utaona hapo win after tax ni 683,000. Sawa, 168, hiyo ndio utakayoshinda. Ukishamaliza hapo unagusa finish. Ukishamaliza finish, ukimaliza hapo unagusa finish hapa. Ukiangalia hapa juu kuna sehemu imeandikwa finish. Kwa hiyo utagusa hapa juu mkono wa kulia hapa ubavuni utaona sehemu imeandikwa finish. Utagusa hapo finish. Ukishagusa finish itakuletea. Ukishaangalia hapo umeridhika na timu ndio hizo ulizozichagua, ukiziangalia unagusa play. Yani hapa hapo palipoandikwa pay, yani lipia, unagusa pa. Kama kuna hela itaandika, kama kuna balance ambayo ni ulioiweka itaandika, kama hamna utaambiwa there is no balance in your wallet to pay this ticket. Kwa mimi sina, ndio maana imeandikia hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kubeti katika M.BET app. Sawa, eh? Nashukuru kwa kuwa nami, ni mimi mtayarishaji wako wa hii application Husseni Abdi. Msikose kuangalia Perfect 12 ya wiki hii na ya siku hii hapa nzuri. Kuna Perfect 12 nzuri ambayo ni shilingi 1,000 tu, unaweza ukashinda zaidi ya milioni 1. Kwa asante kwa kuwa nami, ni mimi wako Husseni Abdi Mvano. Chao.